Utajipata kwa vita. Kuna wilaya ambayo inakungoja uitawale. Kuna nguvu katika damu ya Yesu, na hizi nguvu zinafaa kuwa zinafanya kazi katika maisha yako. Na ukiweka kando yale mambo ambayo ulikuwa unafanya, safari ya wokovu inaanzia hapa. Sasa tunaanza kumafundisha ya vile umeokoka, unastahili ukuwe karibu na Mungu. Na uwezi ukawa karibu na Mungu ukiwa hauna Roho Mtakatifu, utasumbuka. Naomba ya kwamba Bwana atainua watu walio na ufunuo ya kwamba sio wao wanaoishi, ni Bwana anayeishi ndani yao. Na kwa sababu Bwana anaishi ndani yako, hauwezi ukazuiliwa. Marafiki wakiondoka, kuna rafiki anaitwa Yesu aondoke. Angalia jirani, umwambie jirani, marafiki wakiondoka, Yesu aondoke.
Leo hii tunaongea kuhusu nguvu za shukrani. Angalia jirani yako, mwambie shukrani ni muhimu sana. Kama hakuongeleshi ama kabla nianze kuhubiri utafute mtu ambaye atakuongelesha. Ambia jirani yako, jirani, shukrani ni muhimu sana katika maisha yako. Nasikia tu watu wachache, hiyo inamaanisha kuna watu ambao wako na majirani ambao hawaongei na hawasongi, bado unataka kukaa na wao. Amen. Nataka tuende katika neno la Bwana, Zaburi ya 107 kuanzia mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili, na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Mstari wa tatu, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Mstari wa nne, walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Mstari wa tano, waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Mstari wa sita, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Mstari wa saba, akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Mstari wa nane, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Mstari wa tisa, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Sema amen. Nasema sema amen. Nataka kuzungumzia kuhusu shukrani ama nguvu ya shukrani, jambo ambalo aliko katika mioyo ya wengi. Kila wakati mambo yatendeke vile unavyotarajia ama yatendeke kinyume, inakupaswa umshukuru Bwana. Inatupaswa tumshukuru Bwana kila wakati. Hebu sema na mimi, sema inanipaswa kumshukuru Bwana kila wakati, mchana, usiku na asubuhi. Amen. Kila wakati, kila siku ni wakati wa shukurani. Jambo la kwanza muhimu sana kuhusiana na shukurani, shukurani ni mbegu ya furaha. Ukielewa yale mambo machache ambayo nitakufundisha leo, utabadilisha maisha yako. Shukurani ni mbegu ya furaha. Kwa kimombo,
Thanksgiving is a seed of joy. Kila wakati unaposema asante Bwana, unapanda mbegu ya furaha. Wakati mwingine unaweza ukajipata katika mambo mazito, lakini ukiwa katika mambo hayo, ukiwa hujui la kufanya, nataka nikuambie la kufanya, usikose nafasi la kumwambia Bwana asante. Wakati ule unaachilia hilo neno toka kinywa chako, toka moyo wako wa kumwambia Bwana asante, unapokea kile kimombo inasema relief. Kile ambacho kilikuwa kimekushikilia unasikia Bwana kama kimeondoka, hata kama kipo. Watu wengi tumefunikwa na kulalamika na kunungunika wakati mambo hayaendi vile tunavyotarajia, na tunakosa nafasi ya kushukuru. Kwa hivyo tunakosa njia ya kutuondoa pale ambapo tumeingia. Ni mara ngapi umepitia mambo magumu, umeona mambo yanaenda kinyume na vile unatarajia, na badala hata kama unalia katikati ya machozi, unaambia Bwana asante, maana najua unaniondoa kwa hii. Asante, maana najua siko peke yangu, niko pamoja na wewe. Haleluya. Nilijifundisha hii sasa kuambia aswa kile ambacho kilitendeka, nitakuambia miaka ikisonga songa kidogo. Lakini kuna jambo ambalo lilinipata ambalo lilikuwa nzito sana katika moyo wangu. Nikajaribu kulia vile ninaweza, nikalia nikafika mwisho, machozi yanachanganyikana na makamasi. Nikalia, nikalia, nikiwa katikati ya kulia kwangu nikasikia sauti ikiniambia shukuru. Nikang'ang'ana, neno haikutoka, maana nikiangalia naona kile kimetendeka peke yake. Moyo wangu bado umekwama kwa yale ambayo yametendeka. Nikifikiria, nikitizama, machozi yanaendelea kudondoka. Jaribu kusema asante, nauliza nitasema asante kwa nani? Labda umefikia hali kama hiyo, lakini nimekuja kukuambia bado kuna nafasi ya kusema asante. Wakati niliposema asante, nilisikia kama nimemwagiwa maji baridi kwenye moyo wangu. Na nikaendelea kusema asante mpaka yale machozi yakaanza kuwa matamu. Sijui kama kuna mtu uliwahi fikia hali kama hiyo. Unalia mpaka machozi yako, si ati unayakula, lakini vile yanatoka unasikia yakiwa matamu. Hata kama jambo ni mbaya, bado ukiwa ndani yake unapata, unasema asante, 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 asante Bwana. Haleluya. Jambo lingine kuhusiana na shukrani, unaposhukuru unathibitisha yaliyotendeka. Sitasema kwa kimombo kwa sababu hii ni ibada ya Kiswahili, lakini maneno yale mengi yanakuja kwa Kiingereza. Unathibitisha kile ambacho tayari kimetendeka. Wale watu 10 wenye ukoma walipokutana na Yesu, Yesu akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maandiko inasema walipoanza safari wakatakasika. Mmoja wao kati ya wale 10 akajiangalia, akatakasika, akajiuliza nitaenda vipi Kujionyesha na bado sijatoa shukurani kwa yule aliyeniambia niende, na nikianza safari nikatakasika mara moja. Akageuka akaenda akamwambia Bwana Yesu asante. Yesu akageukia umati akauliza, kwani hawakuwa 10? Wale 9 wako wapi? Yesu akamwambia, enenda umepona. Wale 9 walioenenda walitakasika, lakini hawakupokea uponyaji. Yule mmoja aliyetakasika na akarudi kusema asante, akapona. Shukurani yako inathibitisha. Makasuta barakataya. Nasema shukurani yako inathibitisha. Labda mwaka ulipona, Bwana alikutakasa, ukisema asante unapona kabisa. Labda Bwana amekutoa kwa kung'ang'ana kifedha, ukisema asante anathibitisha yale ambayo ametenda. Nimekuja kutangaza ni wakati, ni majira, ni masaa ya kuthibitisha yale Bwana ametutenda. Haijakuwa mwaka kama ule mwingine. Tumeona Bwana akitutendea makuu, ameponya watu. Hata kama hakukuponya, ameponya watu hapa hapa. Hata kama hakukupatia kazi, amepatia watu kazi hapa hapa. Sasa ni majira yako. Ai, huyu Yesu, ai, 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 ai. Hata kama hakukutendea, umeona akitenda. Niangalie nikuambie siri. Mungu anaweza akakutendea kitu ndio mwingine aone, ili Bwana apewe sifa. Mungu anaweza akamtendea jirani yako, ndio jirani yako akiona imani yake ipae juu, aseme kama umemtendea huyu dada Bwana, hata mimi. Hiyo ndio maana unaona wakati mwingine watu wanaweza panga mstari hapa wakiwa wagonjwa, na Bwana katikati yao akaponya wachache. Si ati ana nguvu ya kuponya kila mtu. Labda unaweza enda ukisema, oh, mimi nilikuwa kwa mstari wa maombi, nikawekelewa mikono, nikaanguka, hata hakukuwa na asha wa kunishika. Na ukaeleza vizuri ukasema nikaanguka pu, nikainuka vile uliinuka, na bado nikaenda nyumbani na ugonjwa wangu. Au kuenda nyumbani na ugonjwa ulipona. Na Mungu katikati ya wale waliokuwa kwa msafara, mmoja wao anakuja na testimony akiwa ameandika. Ndio leo nilisema ni siku ya testimony na sikuona mmoja ameandika. Mungu anatoa mmoja wa kutoa ushuhuda katikati yao. Ndio wewe ukisikia ushuhuda ukisema Jumapili pastor aliomba na nikapona, ili na wewe useme Bwana, hiyo nguvu iliyomponya hata mimi. Au usemi niponye, unasema hata mimi nimepona. Hata bado ukisikia maumivu. Ile siku nimewahubiria nikiwa na maumivu siwezi hesabu. Ile siku nimewahubiria nikiwa na maumivu siwezi hesabu. Mingi sana. Zingine inakuwa kwa hali ya kawaida, sifai nihubiri. Lakini kwa sababu nimepewa ujumbe, siwezi pewa ujumbe na nikose kuhubiri. Kwa hivyo ninakuja na ninaambia Bwana, Bwana, nikisimama mbele ya watu wako, nikimaliza kutoa ujumbe kwa watu wako, uniponye.
Nakuja na hata nikiwa sijamaliza kuhubiri najaribu kutafuta yale maumivu, hayapo. Nilipona kitambo. Kwa hivyo hata wale ulio na maumivu, hata kama ulipata hayo maumivu mwaka gani, Bwana tayari alikuponya. Nasikia vile imani iko chini. Na mimi nataka utamatishe ibada, naona imani vile iko chini. Nasema ulipona kitambo. Shukurani inaonyesha, kama kuna mahali ulikuwa unaandika, shukurani inaonyesha ukomavu wa kiroho. Shukurani ni ishara ya ukomavu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa na uvimbe anaombewa na mchungaji anamwambia umepona, Bwana amekuondolea uvimbe, lakini ukishika, ukiangalia bado uvimbe unapata upo. Kwa hivyo kile ambacho unastahili ufanye, haustahili ushughulike na uvimbe. Unafaa uende ukisema Bwana asante, maana mimi sina uvimbe, uliniponya kitambo. Ukiamka asubuhi unasema asante, nimepona maana sina uvimbe. Mchana unasema asante, nimepona maana sina uvimbe. Siku unasema nimepona maana sina uvimbe. Hata kama unameza madawa, unameza na unasema sina uvimbe, nilipona. Hata kama unaenda kuona daktari wako, unaenda unamuona daktari akikuuliza unaendeleaje, unamwambia nilipona kitambo. Anakuuliza na kama ulipona kitambo umekuja kufanya nini? Unamwambia nimekuja uconfirm. Hata ukinyamaza hiyo ndiyo ukweli. Kama umekuwa unaenda kwa daktari akuponye, kuanzia leo unaacha, daktari anaenda kuconfirm. Juzi nilienda kwa daktari, sikuwa najua x-ray huwa zinafanywa namna gani. Ilikuwa ni siku yangu ya kwanza. Kana nikasimama kwa kidunde, walikuwa wananifanya sijui, wananiambia wacha waniangalie. Ndio kuangaliwa ni kuzuri. Sijui nilishikilia namna gani, nikakaa namna hii. Kanipima. Wakaniletea ripoti, zinakaa sijui zinakaa haji. Wakaniuliza ama unaonaje? Nikawaambia mimi maoni yangu ni ya kwamba nilikuwa ninakuja mconfirm kama vile Bwana ameniponya ni hivyo. Nafaa ujifundishe wakati mwingine, usiende tu ati unaenda kupewa mandawa, unaenda kundungwa mashindano. Nenda upitishwe kwa vipimo. Sandeni kwa kunyamaza. Wachana na hiyo haraka. The temperatures ziko juu mbio kwa chemistry. Pana, wacha haraka. Nenda pole pole. Chemistry ya kwanza ni mkono wako. Fanya mkono wako hivi. Chemistry ya kwanza ni nini? Sema hii ndio chemistry yangu ya kwanza. So iangalie, sema hii ndio chemistry yangu ya kwanza ambayo haina uongo. Amen. Shikilia tu hapo. Kwa hivyo ukisikia maumivu unafanya nini? Unaleta hii ni chemistry yako na ndio thermometer pia. Unaiweka hapo. Kama umejawa na roho unasema rupakasika tamakatala boko suta. Nimepona kutoka utosini hadi unyayoni mwangu. Hakuna ndawa iliyo na nguvu kuliko maombi yako. Haleluya. Sijui ni mara ngapi nimepewa ndawa, usifanye kama mimi. Nikufundishi ufanye hivyo na kuambia tu. Sijui ni mara ngapi nimepewa ndawa, naenda nafungua na iangalia hivi. Sema asante Bwana.
Miaka 2000 iliyopita kwa mapigo yako nilipona, asante. Nairegesha hapo. Woo! Kesho naamka, haijalishi vile nasikia, nachukua ile ndawa naiangalia tena, nasema asante Bwana, kwa damu ya mwana kondoo nilipokea uponyaji. Haleluya, nimepona kutoka utosini hadi unyayoni. Oh, haleluya, nairegesha tena. Nakaa mpaka inasaulika, maumivu imeenda. Hai. Hivyo nasema asante Bwana, maana umeniponya. Naiangalia ndawa lakini nasema asante. Angalia jirani yako umwambie kuna nguvu katika shukurani. Kwa hivyo nimesema ukiwa mtu wa shukurani ni ishara ya kwamba umekomaa kiroho. Hiyo ni jambo la ngapi? La tatu. La nne ni ya kwamba ukiwa mtu wa shukurani, shukurani inajenga imani yako na inajenga tumaini lako. Your faith grow, your thanksgiving grows your faith and then builds your capacity of trust. Wakati uko na maumivu unaambia Bwana asante maana umeniponya. Unaonyesha Bwana ya kwamba umekomaa na unajua haki yako. Unaposema nimepona na bado maumivu yapo, ni kuonyesha ya kwamba imani yako imekuwa na ya kwamba tumaini lako liko juu kwake. Sema amen. Maandiko inasema mshukuruni Bwana maana fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele. Huyo Bwana tunamshukuru kila wakati, kila dakika. Kile ambacho haujapata mwaka huu kipo tayari. Bwana anangojea kwanza utambue yale ambayo amekutendea. Nataka nikuulize swali. Je, umeyachunguza maisha yako ukaangalia yale Bwana amekutendea? Kwa sababu hiyo ndiyo shida yetu. Yale ambayo tulikuwa tumeandika atende, yale ambayo yalitendeka tukaweka tik, hatuyazungumzii kuhusu, tunazungumzia kuhusu yale ambayo haijatendeka. Kwa hivyo hata listi yetu, ukitaka kuwa mtu ambayo Bwana atatembea na wewe sana kila wakati, sana sana mahali tumefikia kwa mwaka huu, unaandika yote yale ambayo ulikuwa umeandika mwanzoni mwa mwaka. Kila wakati yale ambayo amekutendea unaweka tik na unamshukuru kwa yote kama yametendeka. Nataka nikuambie Bwana anangojea uanze kutumia yale amekutendea ili upate yale ambayo bado hayajatendeka. Nikipata mtu atakamata hii nitatamatisha ibada. Nasema Bwana, ama the Lord is waiting for you to reflect on what he has already done, so that what has not happened will be caused by that which has already happened. Chochote kile uliandika, kile uliitisha, kimepeanwa tayari katika ulingo wa kiroho, kinangojea sauti yako ya shukurani, kinangojea moyo wako wa shukurani. Sema yes. Kwa hivyo kuanzia leo, wacha kuenda ukisema yale ambayo hayajatendeka.
Anza kushukuru kwa yale ambayo anaenda kutenda. Ai. Maushuhuda yalienda wapi? Najua mimi yale ambayo Bwana ametendea watu mwaka huu, wacha mimi mwenyewe, yale ametendea watu yananitosha mimi hata kutoomba chochote. Yaani muujiza wako ni ushuhuda wangu wa kushukuru Bwana ndio anitendee. Nakupatia siri iliyo muhimu sana. Yaani nikiona Mungu amefanya kitu, namwambia Bwana asante kwa kufanyia dada yule, asante kwa kufanyia ndugu yule, maana hata mimi umenitendea. Kwa nikiamka namwambia Bwana asante, maana ile nguvu uliyotumia kutenda pale bado uko nayo na utanitendea. Ninaondoka hapo, sikwami hapo nikisema oh Bwana, oh Bwana usipotenda leo Bwana nitakufa. Oh Bwana usipotenda leo nita backslide. Oh Bwana usipotenda leo nitahama niende kanisa ingine. Oh Bwana, kuna watu ati mtu unahitaji mtu aliyejawa na roho akupige kofi ya kiroho. Kuna maombi mengine huwa ninaisikia ninahama mtaa huo. Ati Bwana usiponitendea nitahama kanisa. Tukibadilisha kanisa umbadilishe Mungu pia. Unless uende kwa kanisa ya Illuminati. Lakini kama ni yule yule Mungu tunayeabudu hapa, utakutana na yeye pale pale, na kanuni ni zile zile, maana yeye habadiliki, ni yule jana, leo na hata milele. Backslide sio suluhisho. Utarudi nyuma na atakungojea mpaka ukuje. Hiyo neno unajua ninaichukia, yani kurudi nyuma. Sema nakataa kurudi nyuma. Sema kurudi nyuma sio sehemu yangu. Ubaya wa kurudi nyuma ndio huo. Ukirudi nyuma kutokana na mambo ya Mungu unarudi kila kitu. Hujasikia? Kama ulikuwa na biashara, biashara pia inarudi nyuma. Yaani kila kitu kinaanza kuenda namna hii. Angalia jirani yako umwambie jirani, ukisikia kurudi nyuma, songa mbele. Msimu huu hakuna maovu ambayo yatakupata. Natangaza ulinzi mkali juu ya maisha yako, juu ya watu wa nyumba ya kwako, katika jina la Yesu. Sema amen. Inua mikono yako. Sema Bwana asante kwa yale ambayo umetenda katika nyumba hii. Asante kwa uponyaji. Asante kwa kazi. Asante kwa yale yote umetenda katika jamii. Umetenda katika maisha ya kifedha. Na kwa sababu umetenda hayo yote, nina imani ya kwamba yale ambayo yangetendeka yametendeka tayari. Ninakushukuru maana umenitendea. Asante Bwana. Nakataa kulalamika, nakataa kunungunika. Nitakushukuru kila wakati maana umenitendea. Asante Bwana. Mwambie Bwana asante. Dakika moja, mwambie tu asante. Mwambie tu asante. Mwambie asante. Saa hii unajua ukisema asante unafanya nini? Nimekufundisha ukisema asante unafanya nini? Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Unaweza ukataja yale ametenda tayari. Unaweza ukataja, unaweza ukashukuru ukitaja yale ambayo anaenda kuyatenda. Oh rabasaka malakata. Oh rebagadia gasalabast. Oh rabakata mahast. Sande Bwana. Sande Mfalme.
Inamisha kichwa chako nikuombee. Bwana, asante kwa ulinzi, asante kwa mkono wako juu ya maisha yetu. Tumekuona kila Jumapili, tumekuona kila siku, kila Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday. Tumekuona Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Na sasa hivi Bwana tuko Disemba. Bwana asante. Maana hata siku zote za mwezi huu Bwana tutakuwa na afya njema. Asante maana utatutendea mwezi huu. Asante Mfalme, inuliwa na utukuke. Bwana, naomba ya kwamba kama kuna yeyote aliyeko chini ya upako wa sauti yangu na hajaokoka, hajakujua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Bwana naomba ya kwamba utawafuta karibu na nguvu za wokovu. Yule ambaye amerudi nyuma, naomba Bwana ya kwamba kibali chako na neema yako itamfikia ili aweze kufungua moyo wake tena. Uko hapa chini ya upako wa sauti yangu na hujaokoka, unasema Bwana, unasema mchungaji, nataka huyu Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nionyeshe mahali uliopo kwa kuinua mkono wako. Au hujaokoka, inua mkono wako juu. Nitaomba na wewe na muujiza mkubwa utatendeka katika maisha yako. Au hujaokoka, inua mkono wako. Inua mkono wako. Mwito wangu wa mwisho. Uko hapa na hujaokoka. Unajua ukifa leo wewe si ukamwona yule aliyekufa kwa ajili yako. Sasa ni wakati wako wa wokovu. Hata ukishukuru kwa yale ambayo Bwana unataka akutendee na hujaokoka, yeye asikii maombi yako. Sasa hivi ni maombi ya toba peke yake, maombi ya msamaha ndiyo anaweza akasikiza, ndiposa aanze kukutendea makubwa. Kuna yeyote kwa ajili ya Kristo? Uko hapa na hujaokoka, uko hapa na hujaokoka, sioni yeyote ambaye ameinua mkono. Oh, hallelujah. Inua mikono yako nitamke baraka kila mtu. Baba, asante, nabarikisha watu wako mikononi mwako. Neno lako Bwana la shukrani zalishe matunda 30%, 90 na hata 100. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Nabariki jamii zao, nabariki kazi ya mikono yao, nabariki watoto wao Bwana. Katika jina la Yesu, afya njema ikawe sehemu yao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Naweza ukaketi uweponi mwa Bwana. Nataka uingie kwa mfuko wako tumtolee Bwana matoleo yetu ya mchana, sadaka zetu katika jina la Yesu. Tuseme.
Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, Wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, wewe mwenye enzi, tunakuabudu.
Kila wakati utajipata kwa vita, kuna wilaya ambayo inakungoja uitawale. Kuna nguvu katika damu ya Yesu, na hizi nguvu zinafaa kuwa zinafanya kazi katika maisha yako. Na ukiweka kando yale mambo ambayo ulikuwa unafanya, safari ya wokovu inaanzia hapa. Sasa tunaanza kumafundisha ya vile umeokoka, unastahili ukuwe karibu na Mungu. Na huwezi ukawa karibu na Mungu ukiwa hauna Roho Mtakatifu, utasumbuka. Naomba ya kwamba Bwana atainua watu walio na ufunuo ya kwamba sio wao wanaoishi, ni Bwana anayeishi ndani yao. Na kwa sababu Bwana anaishi ndani yako, hauwezi ukazuiliwa. Marafiki wakiondoka, kuna rafiki anaitwa Yesu aondoke. Angalia jirani, umwambie jirani, marafiki wakiondoka, Yesu aondoke.
We are going to say he is a savior, he is a healer, he is a deliverer, he is our help, he is our strength. In him we live and move and have our being.
Maandiko yanabeba nguvu za mabadiliko. Unaanza kufikiria kama neno. Unaanza kutembea kama neno, maana neno ni Yesu.
The sinner, God says, I love. He hates the sin, but he does not hate the sinner. We must get there as the church, that we hate sin, but we love the sinners.
Get ready. This is our season for a testimony. The Bible says, and they overcame him by the blood of the Lamb and the words of their testimonies. We shall overcome.
Lazima tuwe tayari kumtumikia Bwana. Anasema mupende Bwana naye atabariki maji, naye atahakikisha hakuna mtu atakuwa tasa.
I came to speak to you. There is a turnaround. God is substituting your bad situation by the anointing that I'm speaking. Is bringing a better condition out of that situation. Let the devil know. Let your sickness know. Let your condition know. Let your predicament know. The anointing is turning around your situation.
There is a manner of people we are. There is a DNA we carry. We are created in the image and likeness of God, and the Spirit of God lives in us. Why? Because we have been chosen by God to stand before Him and to offer sacrifice of worship unto the Lord.
He never staggered in unbelief, but he held fast to what God said. Hey, come out of your staggering. Come out. Stop staggering like a drunkard person. Wait. Wait in prayer. Wait in singing. Wait in the word. Wait upon God. Stop staggering. Hey, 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 stop staggering. Wait, wait, wait upon the Lord.
There are more things that are coming your way. That's why I want your faith to be strengthened, to know that the same God deliver your business, deliver you from barrenness, deliver you from poverty. He is the same God that will deliver you from every other thing that comes your way.